Vizuri sana. Deal done. Ehe. Hiyo ni safari ya wapi? Kwa hiyo zile pesa ambazo nimekupa ili ukalipie chuo umeamua kuonga mabwana zako, si ndivyo? Alafu sasa ulivyokuwa mjanja unaamua kutoroka. Nisikilize. Nadhani unaikumbuka ile kauli yangu ya mwisho kwamba nikija tena hapa sichekeshi wala sifurahishi. Sasa nataka pesa zangu.
Roki, naikumbuka kauli yako kuwa siku zote maskini tutabaki kuwa maskini kwa ujinga wetu wenyewe. Lakini huo ujinga hata mwenyewe unaniuma. Usidhani napenda, ila siku zote mawazo hayazidi kudra za Mwenyezi Mungu. Huenda ulikuwa ni mpango wa Mungu.
Naona umepata msindikizaji sasa. Yaani siku zote mtu ambaye anakosea huwaga anatafuta namna ya kujisahihisha. Alafu kitu kingine, mimi sijaja hapa kwa ajili ya kumsikiliza Mrisho Mpoto. Hayo mashairi yako na ngonjera zako mimi hazinisaidii kitu chochote kile. Ninachotaka kukijua, pesa zangu nazipata au sizipati?
Kumbuka ulinipa pesa kwa sababu nilikuwa sina pesa, na sasa hivi unaniambia nikupe pesa. Unadhani nitakuwa nimezitoa wapi? Ila wewe ni rafiki wa kwanza kunionyesha thamani kuliko wote niliowafahamu. Lakini sijui ni nini na sijui nitafanya nini. Ila acha niende nyumbani tu nikamsaidia mama vibarua vyake. Huenda naweza nikapata pesa na nikaja nikakulipa ili moyo wako ukawa na amani.
Dori, please naomba usiondoke. Zile zilikuwa ni hasira tu. Ni kweli nimekosea. Sikustahili kukutolea maneno machafu kama yale. Lakini mimi ni binadamu. Samahani Dori, naomba usiondoke please. Nimetumia hasira badala ya kutumia busara. Please. I'm so sorry. I'm sorry.
Ushachelewa Roki. Nishampa mama taarifa kwa nitarudi nyumbani. Na mimi siwezi nikasema kitu chochote ama kupinga kauli yake.
Nakuomba usiondoke Dori. Mimi nimekuzoea eti. Niko radhi nikupe pesa nyingine ili uende ukalipie chuo. Lakini sio kuondoka Dori. Please. Mwambie basi.
Kakaangu, hata mimi nimejaribu sana kumzuia kadri niwezavyo, lakini nasikitika maana sijafanikiwa. Nilikuwa naomba mwache tu aende.
Roki, I'm outing of time. If God bless, I'll come back.
Dori, nisikilize mimi eti. Usiondoke samahani. Tatizo si ni pesa. Mimi niko radhi. Nitakupatia pesa nyingine. Si eti eh? Dori usiondoke please. Umenielewa? Si umenielewa?
Nimenyamaza lakini mapenzi yapo. Niko mbali kwa macho lakini karibu kwa roho. Baba shindani, baba anavumilia kwa sababu heshima.
Tutapata na sisi riziki yetu, naamini Mungu yupo. Tutapata na sisi riziki yetu, usilie mama, tutapata na sisi riziki yetu, ipo siku yetu, tutapata na sisi riziki yetu, na sisi tutapata.
Chumba ni mwanangu. Vipi? Maana nimezungumza na Laki ameniambia mnataka kwenda kutembeleana nyumbani kwake. Sasa nikuulize swali kuhusiana na ule mzigo, mmefanikisha kuuchukua au mnataka kwenda kutembea kwanza kisha ndio mfuatilie mzigo?
Ule mzigo nimeshaufuatilia. Na kitu kingine nilikuwa nataka niende nyumbani kwake angalau nikapajue. Maana ujue Laki ni mfanyakazi wetu wa muda mrefu. Alafu isitoshe mimi sipajui nyumbani kwake. Kwa hiyo unaona inakuwa haipendezi. Alafu na yeye alikuwa ameniambia kwamba mke wake ana mimba. Ni vizuri kwenda kumtembelea. Sio kesho na kesho kutwa anaumwa, anaanza kusema kwamba unakaa wapi? Inakuwa haipendezi baba yangu.
Iko sio kitu kibaya, ni kitu kizuri. Kwa sababu hata mimi mara ya mwisho niliwahi kwenda kipindi kile anakaa kule Kinondoni, lakini baada ya kuhama kule kikweli sijawahi kufika tena nyumbani kwake. Hata siku tunakuwa na shida tunafika kwa wepesi sana.
Basi sawa baba, mimi nitatafuta nafasi niweze kwenda, nitakuwakilisha.
Basi sawa.
Maanake kuna Mr. Johnson pia na mzigo wake ametuletea pale ofisini. Unahitaji kukaguliwa kisha tuwapelekee wahusika wake. Basi tusipoteze muda. Ingia kwenye gari tuondoke.
Sawa baba, hilo halina shida. Limeisha.
Sasa ingia tuondoke.
Lisa, mke wangu.
Abe mume wangu.
Mama anapiga. Simu yako inaita. Mama anapiga.
Eh, mama anapiga.
Basi sawa, niache mimi niende kazini. Tutaonana baadaye.
Sawa.
Okay. Uwe na siku njema.
Halo?
Simu yako inaita. Mama anapiga.
Samahani, nitakutafuta wakati mwingine. Aya, sawa. Mume wangu, mbona umewahi kurudi?
Naomba simu yako mara moja. Nimekwambia naomba simu yako mara moja. Wewe. Ishi. Shika simu.
Mume wangu, kuna chochote kwani?
Basi sawa, tutaonana baadaye.
Nililiwaza hili. Nina akili kushinda wewe. Mie ndo Lisa bwana. Sijawahi kushindwa na chochote. Laki.
Yeah.
Sometimes ukimya unaongea kuliko sauti. Baba pia ni binadamu.
Nilileta uhai nikatoa damu yangu. Leo wananiita mgeni, sina nafasi kwao.
Wanasema baba mbaya, baba siyejali.
Una nini mwanangu? Mbona uko hivyo? Mbona unaonekana ni mtu wa mawazo? Kuna kitu chochote kibaya ambacho kimetokea wakati mimi sipo?
Hapana mama, nimeamua tu nipoe zangu.
No, Chibu, I know you very well. What's wrong with you? Maana nakujua vizuri sana mwanangu. Ukiwa na furaha nakujua, ukiwa na huzuni nakujua. Haya, niambie mamako nimefika. Tatizo ni nini baba?
I'm so lonely mama, because mama ulitoka humu ndani na vile vile kaka kama unavyojua hayupo. Kiukweli mama, nilikuwa namuombea sana kaka dua apate kazi, lakini kazi sawa amepata, lakini naona kazi yake inazidi kuniathiri sana mimi.
Chibu, sasa kupata kazi kwa kaka yako wewe kuna kuathiri nini kijana wangu? Hmm? Alafu isitoshe wewe ni kijana mkubwa kwa sasa. Unatakiwa kabisa utambue kaka yako yupo katika majukumu. Na baba yenu amempa majukumu mazito sana kiumbani pale ofisini. Isitoshe kaka yako anakupambania mwanangu. Kwa nini uanze kujisononesha? Ha? Shida nini?
Mama, unajua kipindi kaka hana kazi, alikuwa na muda mwingi sana kukaa na mimi. Ananishauri lipi jema, lipi baya. Lakini sasa hivi amekuwa busy sana. Kikweli toka tutoke kule mkoani nimepata muda kukaa naye siku mbili tu. Tena mara mbili yenyewe hiyo nakaa naye hata dakika 5 haziishi. Mara anapigiwa simu, mara atoke aende kazini, yani muda wote busy tu.
Ni sawa, najua kakako yuko busy sana sasa hivi. Lakini mwanangu, kakako anakupambania. Kakako anatafuta kesho yako. Eh? Na yeye ndio kila kitu. Ila usihuzunike sana kijana wangu. Nitaongea na kaka yako. Umenielewa? Na nitamwambia kabisa apunguze ubizi ili awe na wewe. Alafu isitoshe tutatafuta weekend moja ili tuspend wote kwa pamoja. Unalionaje hilo?
Ni sawa mama, na mimi pia nimekuelewa.
Haya mwanangu, umekula?
Mama, yani kikweli unavyoniona hapa, yani hata hamu ya kula sina.
Kwa nini? Sasa nisikize nikwambie, mamako ndo nishafika. Yaani uwe na hamu ya kula, usiwe na hamu ya kula, hapa kwangu utakula. Haya, nyanyuka kijana wangu kale.
Hebu sikiliza kaka. Unajua mama tusipomkazia kuhusu hili swala, ataendelea kukaa hivyo hivyo bize na atasema tuendelee kumpa muda hivyo hivyo. Hebu angalia ni muda gani ambaye alikuwa nao toka nizaliwe mpaka hadi sasa hivi. Yaani mimi napitia maisha ya tabu sana. Alafu inavyoonekana kuna siri wewe unaijua, alafu hutaki kuniambia. Sasa kama baba mdogo anasema ulimpaga baba mkate, inaonekana kuna siri unaijua kubwa sana na unanificha. Ila sikiliza, tukitaka tujue ukweli wote, tumfate mama tumbembeleze, tuende kwa baba. Huko ndo siri yote ilipo.
Sawa, inabidi tumfate, lakini katika hili swala inatakiwa tutumie akili sana na sio nguvu wala hisia. Ili aweze kuongea, inabidi tukae naye chini tuweze kumbembeleza. Inavyoonekana hili swala ni kubwa sana, na ndio maana mama anatuchenga, ila nadhani namuelewa mama jinsi alivyo. Kwa hiyo inabidi tukae naye chini kwa utaratibu ili aweze kutuelekeza.
Ni sawa, lakini mimi kuna kitu ambacho kinaniumiza sana kwenye moyo wangu. Hebu kumbuka siku zile alituona na baba akataka anywe sumu. Yaani sisi tunaishi na baba yetu yani kama vijambazi, yani tunajificha. Yaani kama hatuna baba, hani maisha gani haya?
Kingo, hapa cha kufanya inabidi tumfuate huko ndani ili aweze kutuambia. Twende tukakae naye kwa umakini tuweze kumuuliza ile swala ili aweze kutuelekeza.
Sawa.
Kiumbani, Natamani tena niione sura yako kwa siku ya leo, maana kila ninapokutana na wewe, unapoigusa mikono yangu au sehemu ya mwili wangu, najikuta ni mtu wa tofauti sana. Kiumbani, mbona umeutawala sana moyo wangu? Umenipa nini we kaka? Oh my God, naishiwa nguvu kabisa kila nikikukumbuka. Kiumbani, no no. Lisa, upo kwa ajili ya pesa. Naomba achana na hisia, usindikize hisia. Lakini Kiumbani ameuteka sana moyo wangu. Nashindwa kulala, sipati usingizi kwa ajili yake. Kiumbani, umenipa nini? Oh jamani, oh Kiumbani. Lisa, amka, amka ulipolala. Mimi nipo kwa ajili ya maslahi tu, yani pesa, na nitahakikisha Kiumbani, pesa zako ninazimiliki mimi.
Hivi nyinyi msichokielewa ni kitu gani? Eh? Nimeshawaambia nipeni muda nikae chini nijifikirie, lakini sio kunipelekesha vile mnavyotaka nyinyi. Na mkiendelea hivi, nawaapia mtapoteza kila kitu, kwa sababu naona sasa nyinyi mmeshakuwa. Kama mnajiona mmekuwa, ni heri nikaondoka nikawacha na nyumba yenu, maana ndivyo ndo mnavyotaka nyinyi, si ndio? Eh? Hiyo tabia ya kunipelekesha mmeitolea wapi? Kwanza mnatakiwa mtambue kwamba mimi ni mama yenu.
Mama, sio hivyo. Na pia sisi hatujazungumza kwa ubaya. Yaani sisi ninachokitaka, yaani tuwe huru tu na baba yetu. Yaani hata siku moja moja tu tunaenda hata tunamsalimia, hata ikiwezekana tunalala huko. Maana yule ni baba yetu, yaani tunatakiwa tuwe tuna uhuru naye mama. Lakini sio kwamba eti tunakupelekesha, hapana.
Hivi mimi nishakuwazuia kwenda kwa baba yenu? Nimwafunga miguu mimi nikamwambia msiende?
Sasa mama, sisi hapo sitakuelewa vipi sasa? Maana siku zile ulituona tu na baba ukataka kunywa sumu. Hivi hata kama ndio ingekuwa wewe hapo ungeelewa vipi? Yaani maana yake hutaki tukutane naye na hutaki tuonane naye kabisa. Hebu mama, tunakuomba basi mama, tupe uhuru na baba yetu. Yule ni baba yetu. Sasa unavyotutenganisha naye inakuwa sio vizuri.
Mama, na ndio maana siku zote waga nakwambia sio napenda kukaa na kinyongo moyoni. Hii dunia mamangu tunapita tu. Hivi huyo mtu unaomwekea kinyongo, ipo siku unaweza ukawa na shida alafu akakukuta njiani akashindwa kusaidia kwa sababu unamwekea kinyongo. Mama, baba tayari tumeshaongea naye, yaani tumeshamaliza kila kitu.
Kwa hiyo baba yenu ndio mmeongea naye hivyo? Yaani natamani sana mngemjua huyu baba yenu. Yaani juzi juzi tu hapa nimetaka kuongea naye lakini kanifukuza kama mbwa. Tena mbwa koko.
Mama, ukianza kuangalia sana ya nyuma, hatuwezi tukasonga mbele. Mamangu, si tumeshamaliza kila kitu na ndio maana baba katuagiza tuwe tuongee na wewe. Yaani hapo uliobaki ni wewe tu ndio unaosimamisha hili jambo.
Ehe. Sha huyo huyo baba yenu nyinyi ndio amesema tukae chini tuongee tumalize. Haya, ngoja tukae chini tuzungumze. Kwa hiyo nyie pangeni tu hiyo siku, kama itakuwa kesho, kama itakuwa mtondogoo, mtaniambia. Mimi nipo tayari. Sina shida kabisa. Sisha?
Ah, sawa mama yangu, kwa hiyo hapo nimekuelewa. Na ndio maana nakupenda sana mama yetu. Yaani sometimes huwa tunaenjoy sana kuongea na wewe. Unajua kuna wakati huwa unaongea pointi sana. Kwa hiyo tunakushukuru sana mama.
Haina shida wanangu, mimi nimeelewa. Furaha yenu ndio furaha yangu.
Itakuwa vyema sana mamangu, maana kama unaweza kujali furaha yetu tutashukuru sana.
Yaani naona sijamtendea haki kabisa Dori. Inaweza kuwa kweli pesa ameibiwa. Sema ni mimi tu nimeshindwa kutumia busara. Na hawezi akachukua uamuzi wa kwenda kijijini hali ya kuwa yeye mwenyewe anatamani kusoma. Mwenyezi Mungu, naomba unisamehe.
Lakini nimeyafanya haya yote kwa sababu pesa inauma. Huenda ningemsikiliza, ningejua vitu vingi sana kutoka kwake, lakini nimekuwa ni mtu wa kutumia hasira na mwisho wa siku najutia maamuzi yangu. Ila ngoja nimwache aende kijijini, na akishafika nitajaribu kumpigia simu niweze kumconvince arudi aendelee na masomo. Dori, naomba unisamehe huko uliko, sio dhamira yangu. Pesa inauma na ndio maana niliyafanya haya yote. Naomba unisamehe Mungu wangu.